Akikaribishwa katika kiwanja cha Gombani ya Kale kisiwani Pemba, akilakiwa na umma wa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliofika hapa na kupewa zawadi maalumu ya wanachama 453 waliohama chama cha ACT Wazalendo na kuhamia CCM. Dr. Mwinyi ametaja mambo mahususi kwa Pemba ambayo yatakwenda kubadili maisha ya wananchi Pemba na kupunguza umasikini.
Tunatambua hilo, lakini mishahara tutapandisha tukikuza uchumi, na hilo halina shaka yoyote. Ndugu zangu, hapa Pemba kuna jambo ambalo nataka nilikazie kwenye uchumi wa bluu. Pemba, uchumi wa bluu ni muhimu sana, kwa sababu walio wengi hapa aidha ni wavuvi au ni wakulima wa mwani. Leo nataka niwaambie wakulima wa mwani habari njema. Kiwanda chetu cha Manangwe pale kimeshakamilika, mashine zinakuja, hakutokuwa na shida ya soko.
Akizungumzia maendeleo ya afya katika kisiwa cha Pemba, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Hemedi Suleiman Abdullah amesema Dr. Mwinyi ameondosha changamoto ya matibabu hasa maradhi ya figo yalikuwa ya kuwasumbua wananchi wengi kisiwani Pemba.
Mheshimiwa, matibabu ya figo kwa wiki yanafanywa mara tatu. Kila siku moja gharama yake ni 200,000. Maana yake wiki moja gharama yake ni 600,000 kwa mtu mmoja. Niambie, ni mwananchi gani wa Pemba ana uwezo wa kutoa 600,000 kwa wiki moja kutibiwa?
Mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Mohamed Aboud Mohamed amewaasa wananchi kisiwani Pemba na Wazanzibari kwa ujumla muunge mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyemtaja ni mtu mahiri, mtulivu na mwenye dhati ya maendeleo.
Umetushirikisha kila kona nchi hii. Yale yote ambayo tumeyataka Wazanzibari tumeyapata. Umekonga nyoyo za Wazanzibari. Asante sana.
Baadhi ya wananchi kisiwani Pemba waliojitokeza kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi wameonyesha matumaini yao zaidi kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Wajasiriamali tumeneemeka sana na twashukuru sana.
Tunashukuru kwamba kijiji chetu ni kijiji ambacho kwamba nacho pia kimebahatika.
Imani naye tunampenda, tunamjali.
Mkutano huo wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Gombani ya Kale ni mwanzo kisiwani Pemba katika safari ya mgombea wa rais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Abdallah Pandu, Star TV, Zanzibar.